Karibu mshirika mpendwa kwa ibada yetu ya siku ya leo. Jihisi uko mahali panapofaa penye baraka tele na amani ya Bwana. Na kwa wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pia tunawakaribisha. Na haya ndiyo yaliyomo kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya parokia ya PCEA Kitengela Township, haya ndiyo yaliyomo. Washirika wapendwa, munaomba kujitolea kushiriki kwa mfungo wa siku 21 ambao ulianza tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kilele chake ikiwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Neno la mwongozo likitoka kwa kitabu cha Yeremia 29:12 hadi 13. Mwongozo kuweza kufanikisha mfungo huu umetolewa na ushirika ambao utakuwa kwa zamu. Mnaomba kukutana hapa kanisani saa 12 za jioni kwa kuweza kuomba pamoja. Je, wafahamu kuwa kushukuru hamna wasaa ama kipindi maalum kwa hilo? Washirika wapendwa, mnaomba kuweza kupeana shukrani zenu kwa Mola kwa yale yote amekutendea na yale atakayokutendea kupitia kwa paybill ya kanisa, nambari ikiwa 324033, akaunti weka neno shukrani, ama kupitia bahasha za shukrani. Kutoka kwa meza ya LCC, haya ndiyo yaliyomo. Mshirika mpendwa, unaomba kusimama na kanisa kwa matoleo kwa ajili ya kulipa pesa za mawakili waliosimama nasi wakati wa mvutano juu ya kipande hichi cha ardhi. Unaweza kulipa kupitia Lipa na M-Pesa, bonyeza paybill, weka nambari ya biashara 247247, akaunti weka 324034, weka kiasi cha fedha ulichobarikiwa nacho, alafu fuatilize jina la akaunti ilikiwa PCEA Kitengela, weka nambari yako ya siri, alafu bonyeza kibatoni cha kukubali. Na tunasema Zaburi 13:22. Kutoka kwa meza ya kinamama, haya ndiyo tumeandaliwa. Mkutano wa kinamama utafanyika hapa kanisani siku ya Jumatatu tarehe ikiwa 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuanzia saa 10 jioni. Wakina mama wote mnaalikwa. Kutoka kwa meza ya uinjilisti, haya ndiyo tuliyoandaliwa. Washirika wapendwa, kutakuwa na ibada ya ufufuo, yani Thanksgiving Revival, hapa kanisani kuanzia Jumatano tarehe ikiwa 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025 hadi Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na mpangilio wa masaa ni kama ufuatavyo. Jumatatu hadi Jumamosi ni kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2:30 za usiku, nayo Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 za mchana. Walioalikwa kutuletea ujumbe huo ni Reverend Jackson Kimemia Mwangi na Reverend George Wafuhulu. Nyote mnaalikwa. Ibada ya dhuhuri itakuwa hapa kanisani kuanzia saa 7 kasorobo hadi saa 8 kasorobo mchana. Nyote mnaalikwa. Maombi ya asubuhi siku ya Jumapili yako wazi kwa washirika wa madhehebu mbalimbali hapa kanisani kuanzia saa 11:30 asubuhi hadi saa 1:30 asubuhi. Mpangilio wa maombi ni kama ufuatavyo: saa 11:30 hadi saa 12:30 asubuhi maombi yatakuwa ya kibinafsi. Saa 12:30 hadi saa 1:30 asubuhi maombi yatakuwa na mwongozo. Nyote mnaalikwa. Wanainjilisti watakuwa hapa kanisani kwa ajili ya maombi siku ya Jumatatu tarehe ikiwa 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuanzia saa 12:30 jioni. Washirika wote mnaalikwa kuungana nao. Kwa bodi ya shule yetu ya PCEA Kitengela Township School ni kama yafuatayo. Shule ya PCEA Kitengela Township ipo wazi kwa usajili ya wanafunzi wa mwaka wa 2025 kuanzia chekechea hadi daraja la 9. Manufaa Ya wewe mzazi kuchagua shule ya PCEA Kitengela Township School ni kama yafuatayo. Mtaala wa mafunzo ni wa kisasa, walimu waliohitimu na wanaojali ufanisi wa mwanao, utele wa shughuli za ziada na michezo kuwezesha kuvipachua vipawa vya mwanao angali mdogo, mulo ulio bora, wanafunzi kuelekezwa kwa njia ya Kikristo, vifaa vya kisasa kwa maabara ya kiteknolojia na kisayansi kulingana na mtaala wa kielimu, na usafiri kwa wanafunzi wetu ulio bora na salama. Ofisi zetu ziko wazi kutoka Ijumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Nyote mwakaribishwa. Kwa maelezo zaidi, usisite kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0723 312 241 au 0727 673 673 au 0727 767475. Nyote mwakaribishwa. Habari za tanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha mamake Hannah Wanjiru. Hannah Wanjiru ni mshirika wa Hope District. Mwili utapumzishwa nyumbani kwake Roy Village, kata ndogo ya Kiganjo, Gatundu Kusini, gatuzi la Kiambu, tarehe ikiwa 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa maombi na kumtia moyo Hannah Wanjiru, unaweza kufanya hivyo kupitia nambari yake ya simu ikiwa 0717208838. Makiwa kwa jamaa na marafiki waliopoteza wapenzi wao. Watakaokuwa kwa zamu ibada ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ni kama ifuatayo. Ibada ya Kiingereza itaongozwa na wanainjilisti. Ibada ya Kiswahili itaongozwa pia na wanainjilisti. Wanarika watakuwa na Elda Mtuku, wageni wetu watakuwa na Elda Peter. Wale wote waliofanikisha matangazo haya nasema shukran. Heko wa mhariri wetu mkuu Bwana Edwin Mbao, nami ukiniita Nicholas Mwai, bila shaka nitakuitikia. Tukuwe na wiki njema isiyokuwa na bugdha wala fukushani.